Leo nataka tujifunze maisha au tumwangalie Yusufu, maisha ya Yusufu kwa mtazamo wa kuandaliwa kuwa mtumishi. Amen. Maisha ya Yusufu kwa wito ambao Mungu anamuita Yusufu katika maisha yake. Tutaona vitu vitatu. Kuna shimo, shida na sifa. Shimo, shida na sifa. Kwa hiyo katika maisha ambayo tunayoyaishi ni maisha ambayo kama mtumishi wa Mungu uliyeitwa na Bwana, kuna vipengele ambavyo mtu anapitia katika maisha yake. Kuna njia ambayo lazima upende usipende utapitia. Siku ya leo kuna mtu ambaye anaamka asubuhi kwa sababu tu anajua maandiko mbili tatu, anaanza huduma. Lakini huduma ni kuandaliwa, na huduma sio kuamka asubuhi na kesho unajiita majina. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa na matatizo hayo katika maisha ambayo tunaishi leo, kwa sababu kila mmoja anaamuka asubuhi na anaamua kusema na mimi nimefungua huduma yangu. Sio vibaya, lakini katika maisha ya huduma au katika maisha ya kuandaliwa lazima uweze kukubaliana mapito yote ili uweze kufikia kwenye jambo ambalo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati unapoandaliwa kuna wengi wanachoka sana na kuna wengi ambao wanakata tamaa wakati ambapo wako kwenye maandalizi. Unakutana mtu anataka leo leo mwambie kuwa mchungaji. Leo leo mwambie kuwa kiongozi fulani. Leo leo fanya hivi na hivi. Lakini katika kila jambo kuna kuaga maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuita au wito wa Mungu, Mungu anakupatiaga ndoto. Hawezi tu kuanza pasipokuwa na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ndoto ambazo zitatokea katika maisha yako. Na hizo ndoto sio wewe unataka kuota, lakini unaona Mungu anazileta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia tu maisha ya Yusufu kutoka kwenye shimo, shimo kwenye shida, shida katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo utaona habari za Yusufu 37 na 49. Nataka tu tusome hiyo 37 kuanzia sura yake ya kwanza. Tunasoma kwa urefu kiasi.
Amen. Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa 37.
Sura ya 37 na mstari wa kwanza. Samahani.
Mwanzo sura ya 37 na mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ndefu ambayo nilitaka tu tuangalie habari za Yusufu ambazo zinaanzia hiyo sura ya 37 mpaka sura ya 49. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kuandaliwa au maisha ya Yusufu. Biblia inasema ya kuwa Yusufu akiwa na miaka 17. Miaka 17 ni miaka ambayo ni miaka ya ujanani, ambayo ni mtoto, ukimwangalia yuko katikati ya utoto na katikati ya ujana, hapo katikati. Lakini Mungu akamuona. Unajua wakati mwingi unaweza kudharau mtu ukasema huyu ni kijana, huyu ni mtoto. Lakini Mungu anapokuita, haijalishi una umri gani, Mungu anakuita wakati wowote. Biblia inasema ya kuwa huyu Yusufu alikuwa analala naota ndoto. Na mara nyingi katika ndoto zake ambazo alikuwa anaota zilikuwa zinamuonesha siku moja Yusufu atakuwa mtu mkubwa. Unaweza kulala kwenye kibanda lakini ndoto zako zikakuonesha uko kwenye nyumba ya kifahari. Unaweza kuwa uko katika maisha ambayo ni ya kawaida, lakini Mungu anakufunulia mambo mengine. Unaamka unajiuliza, hii hali inaweza kutokea aje? Mungu analetaga kwanza ndoto katika maisha ya mtu. Sijui kama wewe unaota nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu katika maisha ya huduma au ya kumtumikia Mungu, sio tu kuwa mchungaji, sio tu kuwa Mungu anakuchagua ili uweze kumtumikia kwa njia yoyote. Kuna kuaga na ndoto. Na mara nyingi watu wanapinganaga na ndoto. Sasa tunamuona Yusufu katika hiyo miaka ya 17, Yusufu anakosa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunajifunza maisha ya Yusufu. Yusufu anakosa hekima. Ndiyo ameota ndoto. Ndiyo ndoto hiyo ni Mungu amempatia. Lakini aliyepokea hiyo ndoto kuliko kuihifadhi, kwa sababu bado ingali katika ulimwengu wa roho, haijatokea katika ulimwengu wa mwili, kuliko anyamaze, Yusufu anaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafanya ndoto zao zikae kwa muda mrefu kwa sababu ya kuongea haraka. Kuna watu ambao anataka tu kufanya kakitu kadogo. Nimepata mawazo na ninajifikiria nitafungua kaduka kavibiriti mahali. Sasa Mungu amekupatia ndoto, amekupatia maono, anakwambia ninakupa hili wazo, na hili wazo lazima sasa ulitumikie ili uweze kufungua duka lako la vibiriti. We pale pale unaanza zunguka, unajua mimi nataka kufanya kazi ya biashara ya vibiriti, naona nitafungua mahali fulani, naona nitafanya hiki kitu. Unakutana wewe unadhani kama yale unayoyaongea ni mazuri kwa wale wanayoyasikia masikioni mwao, lakini kumbe ndani yao kuna roho ambayo inaingia ya kuona ya kuwa wewe una kiburi au wewe unaonekana unataka kuwashinda. Kwa hiyo wanaamua kukata ndoto zako kabla haujafikia. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekatishwa ndoto zao, sio kwa sababu ndoto zile zilikuwa za shetani, zilikuwa za Mungu, lakini wakawa haraka kuongea, na hii kuongea inaleta matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia kabisa Yusufu anaota ndoto, anawaita ndugu zake. Kumbuka sio jirani. Kumbuka si mtu ambaye ni wa nje.
Lakini ndugu zake waliozaliwa na baba yao mmoja. Lakini Yusufu anawaambia kwa wema, nimeota ndoto, miganda yenu yote inalala, lakini wangu unasimama. Anakuja tena anaota, anakuja anawaambia. Biblia inasema ya kuwa ndugu zake wakaanza kuwa na moyo wa uchungu juu yake. Wakati mwingi unapoanza kumtumikia Mungu au wakati umepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wale watu ambao wanakupigaga na wale ambao wanakuondoa kwenye mstari mara nyingi wanakuaga ni familia. Wakati ambapo unaomba, unajitia kwa Mungu, familia mara nyingi itakupiga. Unakutana ndugu anakuambia, wewe unajifanya nini? Tuliwaona watu wengi. Wewe hapa juzi ulikuwa mlevi, mbona unaanza kujifanya? Roho ya kukurudisha nyuma. Kwa hiyo ndugu ni wazuri kwa sababu tumezaliwa nao, lakini si kila jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako kuliweka wazi juu ya maisha yako. Yusufu tunamuona katika zile ndoto zao, Biblia inasema ya kuwa ndugu zake wakamchukia, wakamkasirikia. Mbona ndugu zake wanamkasirikia Yusufu? Ni shetani au ni Mungu? Nadhani hiyo tunaweza kujiuliza. Wakati wa kwanza nilikuwa nafikiria vitu mingi sana kuhusu habari za Yusufu au maisha ya Yusufu, na nikaona shetani katika maisha ya Yusufu. Lakini leo hatutaona shetani katika maisha ya Yusufu. Tutaona Mungu katika maisha ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inawezekana hata kuongea kwa Yusufu ilikuwa ni mpango wa Mungu aongee. Utanielewa baadaye. Unajua wakati mwingi katika maisha tunaona vitu vingi tu shetani. Lakini kuna vitu ambavyo tunapitia ambavyo ni shida na tabu na ni mpango wa Mungu kukupitisha kwenye hiyo hali. Lakini mara nyingi tunakemea, tunakemea, lakini hatumwambii Mungu mapenzi yako yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukemea, lakini Mungu akufungulie macho ili uelewe kile ninachokipitia leo ni mpango wa Mungu au sio mpango wa Mungu. Lakini katika haya maisha ya Yusufu tunaona si mpango wa shetani, lakini ni mpango wa Mungu. Biblia inasema ya kuwa ndugu zake wakamchukia. Hapo ndipo filme inaanzia, movie inaanzia hapo. Kwa sababu kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zake wakamchukia. Mungu anaweza sababisha kile ambacho ulichotegemea au kile ambacho umesegamia, Mungu akakiondoa ili akupatie akili ya kujisimamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wanamkasirikia kabisa. Biblia inasema ndugu wanakasirika, lakini baba anampenda na anampenda sana. Watoto wa Yakobo wameshonewa manguo, tumakaptula tufupi na tukanzu tufupi twa kwenda kufuga. Lakini Yusufu wanamtengenezea nguo ndefu ambayo inashuka kwenye miguu kama hii kanzu yangu vile iko. Alafu wanamtengenezea nguo ambayo ina mikono mirefu. Hiyo nguo ni nguo ilikuwa ya kifalme ambayo inatengenezewa watu ambao wako kwenye ufalme.
Biblia inasema ya kuwa wakamtengenezea nguo nzuri, na ile nguo nzuri ilikuwa na marangi rangi nyingi. Wana baba anampatia Yusufu. Biblia inasema kitendo cha kutengenezewa nguo kikaendelea kuleta chuki juu ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa Mungu anakupeleka kwenye njia yako, lakini katika hii njia Mungu anakupeleka, Mungu haruhusu watu wakupigie makofi, lakini Mungu anaruhusu uchungu na taabu katika maisha yako, kwa sababu uchungu na shida inasukumaga mtu kumfikisha kwa destiny ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunapokaa tukikuwa tuna relax, hatufikagi kwenye hatima yetu. Lakini Mungu anaweza ruhusu jambo likupate, ufunge na kuomba ili ufikie kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi jambo lolote lilikuwa linafanyika kwa Yusufu lilifanya ndugu zake wamchukie. Biblia inasema kuwa siku moja Yakobo anamtuma, anamwambia nenda kaone ndugu zako. Hii kitu wangenifungulia. Nenda kaone ndugu zako. Kumbuka wanamtuma, baba naye ni kama vile hakuwa anajua kama hawa ndugu zake wanamchukia. Anamwambia Yusufu, nenda kawaone ndugu zako wako uko porini wanachunga kondoo. Kwa hiyo tunaona Yusufu anavaa nguo yake nzuri na anafurahia sana kwenda kwa ndugu zake. Lakini ndani ya mioyo ya ndugu zake kulikuwa kumejawa hasira. Nimekwambia shimo, shida na sifa. Ili ufikie kwenye sifa kuna kuwaga na shimo, na ili ufike kwenye sifa kuna kuwaga na shida. Lakini ukijaribu kukwepa hivi vitu huwezi kufikia mahali ambapo Mungu anataka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujitazame katika maisha yako. Wewe ni mtu mwenye unakimbia mashida sana au unamlaumu Mungu sana juu ya mateso? Na hakuna mtu yote anapendaga shida. Lakini namwangalia mtunga Zaburi anapozungumzia, anasema ninapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa. Lakini ili kufikia kwenye meza ambayo imejaa kikombe kinafurika, lazima kupita katika uvuli wa mauti. Na unajiuliza maswali, mbona Mungu hakuwekaga tu meza imeandaliwa? Kwa nini Mungu anaruhusu mtu kupitia kwanza kwenye uvuli wa mauti, kwenye uvuli wa matatizo? Unapoangalia mtunga Zaburi anapopita kwenye ule uvuli wa mauti, haunanga rafiki. Na wale marafiki wanakukimbia, wanachoka na wewe. Unajipata hata familia inaweza kukuona we kabisa we ni nuksi. Halafu kwenye hiyo safari hautasikia faraja. Kwenye hiyo safari hautaona ile starehe. Ni kimya. Lakini Bwana anasema gogo yangu na fimbo yangu inakufariji. Sasa unapotoka kwenye hiyo hali, ndio wanasema meza imeandaliwa. Na ndio maana unaona wakati Mungu amekuita kwenye kazi yake, au Mungu anapotaka kukufanya mtumishi, au anataka kukubariki, anakuoneshaka mwisho, hakuoneshagi katikati. Juu watu wengi wangelijua hapa katikati kuna nini, wakati mwingine wengine wasingepitia hiyo njia, Wangekataa. Unaona utukufu, unaambiwa utabarikiwa. Mungu amekuita. Wakati unapofanya kazi ya Mungu utavikwa taji, utafanya. Lakini hapa katikati kuna nini? Na ndio maana watu wengi wanachoka na wanauacha msalaba. Watu wengi wanakatishwa tamaa, wanaanza kuona ni kana kwamba Mungu hayupo au Mungu hakuwaita. Lakini Mungu anapokuita kuna kuwaga na shimo. Lakini ndani ya ile shimo Mungu haruhusu ufie ndani ya ile shimo. Unaweza kutupwa, lakini Mungu haruhusu ufe kwenye ile shimo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kutupwa kwenye shimo unaweza kufunga, ukaomba, ukakesha, ukatoa sadaka, ukafanya lolote lile, lakini hautasikia sauti na hautapata majibu pale. Ni wakati mgumu, tena wakati wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na huu wakati wa giza katika maisha ni wakati ambapo kila unapowasha, ukiwasha mshumaa unazimika, ukiwasha taa inazimika, ukiwasha chochote kinazimika, mpaka utajiangalia unasema, mi niliitwa kweli? Kweli Mungu ananijua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiuliza, hapana, afadhali niviache vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umekata tamaa? Na saa nyingine saa hizi umeanza kukata tamaa, unasema na kanisani sitakuja kwa sababu ni wakati wako wa giza. Lakini vumilia kwenye hiyo wakati wa giza, kwa sababu mtu hakai kwenye shimo, lakini mtu anapitia kwenye shimo. Na kupitia ni hali ya kawaida tu, unakuja unapitia na utatoka tu. Amen. Sasa Yusufu anatokea kule, wanasema yule papa mwota mandoto anatokea, ndo yule anakuja. Yuko mbali, lakini ndugu zake wanaanza kumsengenya akiwa mbali, na wanapanga kumuua. Wanasema lazima tumuue, lazima tumwangamize, kwa sababu anajiona sana. Anazania ya kuwa zile mandoto zenye iko na lota zitafikaka. Acha nikwambie, wanaweza kuchelewesha, lakini lazima ufike kama Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanaweza chelewesha, watu wanaweza chelewesha, lakini mpango wa Mungu kwa mwanadamu lazima utimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kuwa Ruben akaanza katikati ya yale mashauri, kasema kuliko tumtupe, tufanye nini? Tumtupe tu kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimuue, si tumtupe kwenye shimo. Nimekwambia hapa hatuoni shetani, lakini ni mpango wa Mungu. Mungu anatengeneza shimo, lakini ndani ya lile shimo hakuna maji. Juu kungekuwa maji angeangamia. Lakini wanasema tumtupe wapi? Tumtupe kwenye shimo. Wakati wa giza, wakati wa kuandaliwa, wakati wa kutengenezwa. Ukimuona askari ambaye leo anavaa nguo za kiaskari, unaweza kutamani. Tulikuwa tunapita hivi kwa barabara wakati tunakuja, kisha mtu mwingine akasema, na huyu polisi ashanunua gari kubwa, simu nipatie na mimi uniform na mimi nianze kuvaa, niwe naitisha zile pesa. Nilinyamaza kimya, lakini ndani yangu nikasema si kuvaa uniform tu, lakini alipitia mafunzo ili aweze kuvaa uniform. Alipitia kuteswa, kupigwa, kufanya nini, kimbia, pumzi na katika, lakini we utafanya, Ukishindwa haustahili kuwa askari. Ni wengi wanaendaka kukiaskari. Sema mimi ni mrefu, wanataka watu warefu. Kuwa mrefu sio ndo kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upigane na ufike mahali ambapo watasema wewe ni askari mwema, sio uniform tu. Kwa hiyo unapomwona mtu amevaa uniform pale barabarani, kuna mapito alipitia. Alipitia shimo na alipitia mateso ili apate sifa. Leo ukimuona unampatia heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hatutaki hiyo, tunataka heshima ya leo naamka, kesho asubuhi upate heshima. Nani alikwambia? Leo tumekuwa na makahaba wa makanisa. Mtu anakuwa kanisani leo, anaona leo hapa hakuna heshima, natoka, naenda. Anaenda kanisa lile, kesho anaenda lile kanisa, kesho kutwa anaenda lile kanisa. Juu anataka heshima. Nani alikuambia kuzunguka makanisa mengi ndio kupata heshima? Kubali kuingia kwa shimo, Mungu akutoe kwenye shimo, akupitishe mahali na mahali mpaka wakati atakupatia yeye heshima. Lakini ukijitafutia heshima, acha nikwambie, kuliko kuwa na heshima kutakuwa na hali ambayo ni ya madharau sana. Kwa hiyo wakati ambao Mungu anakupitisha, kubali. Yusufu alikubali. Bwana Yesu asifiwe. Wakamchukua wakataka kumtupa kwenye shimo. Biblia inasema ya kuwa Wamidiani wanatokea. Walipotokea, kaka yake mkubwa anasema, kuliko tumtupe kwenye shimo, tufanye nini? Tumuuze. Huko naona hizo vitu vile ziko zinaenda. Anaota ndoto, anaambia ndugu zake, ndugu zake wanakasirika. Baba anatengeneza kanzu, ndugu zake wanazidi kuwa na uchungu zaidi. Na ule uchungu zaidi inawafanya wasikie kumuua na kumumaliza. Na ndani ya ile uchungu wanamuona Yusufu, wanamuona wanasema afadhali tumtupe kwenye shimo. Lakini kwenye ile shimo wao tena wanarudiana, wanasema kuliko kumtupa kumuua tu kwenye hali ambayo hatutapata kitu, afadhali tumuuze ili tuweze kupata kitu. Ndio ujue kama hapa hakuna shetani. Kila kitu Mungu alikitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu Mungu amekitengeneza. Si kila kitu ukasirike, na si kila kitu uamue kuzila au kukataa, kwa sababu kila kitu kinakuwaga na mpango wa Mungu katika maisha ya mtu. Inaweza kuwa chungu kwa kipindi kile, lakini Mungu anakutengenezea furaha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwaona wengine wametangulia, unaona watu wengine wamefanyikiwa, unaona watu wengine ni kana kwamba wao wanalalaga karibu tu ya mbingu, kila chochote wanachoomba kinafanyikiwa mara moja, lakini wewe maisha yako ni magumu. Manake juu ufikie kwenye simu kama hii, manake wewe umefunga na kuomba, lakini kuna wengine hafungi na kuomba, akitaka simu ameipata. Lakini wewe maisha yako ni kufunga na kuomba, kulia na kuhangaika, juu ufikie kwenye kitu ni msalaba. Mungu anakuaga na sababu ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Usimkufuru Mungu kwa sababu bado unapitia. Usimkufuru Mungu kwa sababu uko nyakati za giza katika maisha yako. Endelea kung'ang'ana na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu haachagi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yusufu anauzwa na Wamidiani. Na wakati wowote Yusufu anapotembea, Mungu azungumzi. Mungu asemi. Hakuna unabii. Siku hizi tunataka kila saa Mungu azungumze. Kila saa unataka utabiriwe. Usipotabiriwa ulizaliwa mwaka gani, wewe sijui ulikula chakula fulani. Wewe unanitabiria mie machakula na nilizaliwa mwaka fulani. Mimi peke sinajua mwaka nilizaliwaka. Hii maunabii yenyewe tuko tunapenda si wa Kristo ni nini?
Unitabirie, Mungu anataka niishi maisha matakatifu, tembea na Mungu. Lakini ile haikuachi. Naona mama yako anaitwa jina fulani. Naona umetoka tarehe fulani na tarehe fulani ndio wewe ulizaliwa. Ndio papa, mimi najua nilizaliwa mwaka fulani, na hata saa hizi mwaka wangu, miaka yangu ni fulani. Ni nini sasa ndani ya hii miaka unataka kuniambia? Mungu anasema nini? Nilikuwa na wewe, mimi nakujua. Hata na mwe watoto wa Mungu, situkue hata kiroho. Na vile ndio uko pale unasema ndio, ndio. Oh, ninakuona unaishi pale Umoja kwa chifu. Watu wote wanajua mimi naishi kwa chifu. Ufunuo ni jambo ambalo silijui. Mungu anataka kunionesha. Lakini ukiniambia mimi naishi kwa chifu, mimi naishi tu pale karibu ya chifu. Ndio. Hata wewe usiposema, kuna mtu ataniambia wewe si unakuaga jirani yangu pale. Lakini unasema ndio, ndio kabisa, ndio naishi pale, naishi pale. Nyinyi mnafanyaga wachungaji wakuwe wanaanguka vibaya. Mnawaitikia tu, mwambie ndio mimi na unalia, unalia nini? Jua najua miaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kila wakati unatabiriwa. Unabii kamili ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai wanabii wapo, wapo na Mungu anawatumia. Lakini kuna hizi maunabii za ajabu ajabu za kila siku. Oh, unajua kwenye mi tumeshakutana. Sasa we kama nabii, Biblia gani ilishazungumza uhakikisho sema tulikutana, mimi nakujua, mimi hivi na hivi. We tabiri, maliza utoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii shida tunamuona Yusufu, hakuna unabii. Eske Mungu hakukuwa? Mungu alikuwa. Kuna mtu ambaye atakuja hapa, mchungaji anakuja, anaanza kutabiria, anatabiria ule, anatabiria ule, anatabiria. Akikupita unasema, Mungu mbona unioneshi byangu? Mungu haunionaki mie. Ulishaona mtu kabisa unaenda fasi ya manabii. Waba kutabiri yake. Namwangalia nabii kwanza hivi. Mwisho nabii anaanza kukwambia, niko naona watu wengine wako na mamacho. Macho ya nini? Isiwe ni nabii, si unitabirie. Wewe unamwangalia tu. Sasa juu unamwangalia sana, unakuwa kama vile unamuintimidate. Na anakuanza tu na shari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu atabiriwi hapo. Wanamuuza. Hakuna kitu kinafanyika. Hakuna kitu kinatokea. Lakini Mungu alikuwa upande wake. Wakimchukia Mungu yuko. Wakipanga mpango wa kumuua Mungu yuko. Wakimuuza Mungu yuko. Lakini Mungu ananyamaza kimya. Kwa sababu Mungu anajua huu ni mpango wangu, pamoja na mapito anayoyapitia, nataka afike mahali ambapo mimi Mungu nataka afike. Kuna vitu ambavyo, kuna baraka ambazo lazima upitie. Na baraka zozote za heshima unatoaga jasho maisha. Baraka yoyote unataka katika maisha yako, kuinuliwa kwa kazi yoyote na heshima yoyote, mtu yoyote aliyeinuliwa, nenda kamuulize, yuko na kovu katika maisha yake, yuko na vidonda ambavyo alitoka kwenye vita vikubwa sana, na kwenye ile hali ya kupigana, saa nyingine alivunjika mguu, saa nyingine leo ni kilema, Saa nyingine yuko na kitu fulani, lakini unapomuona anakalia kiti, usizania amekalia kiti kimchezo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine hawajasoma miaka kama ni 12 ya shule, wakimaliza, wakiona mtu amemaliza university na yeye anachukua ile kanzu ya ule mtu anavala, na anavala na kofia na anapiga picha. Piga picha, tutakuona na kanzu, lakini kiti cha heshima hutakikalia kwa sababu hukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasema Kiingereza kirefu, French refu, lakini lazima uwe ulisomea na uweze kuitwa mshindi. Lakini kama haukupitia hii yote, kuamka asubuhi, kwenda shule, njaa, vipigo, mateso, wewe unang'ang'ana pale, mitihani ya kila wakati, unang'ang'ana pale. Alafu siku moja asema, oh, mimi nilivala kanzu, mimi nimeenda kutafuta kazi na hii picha. Nani atakupa kazi juu ya picha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu, Biblia inasema kuwa akaenda katika nyumba ya Potifa. Alikuwa mkuu, na akamwambia Yusufu, Biblia inasema Yusufu alikuwa na sura nzuri, alikuwa mwanaume mzuri, mweupe mzuri. Na akamwambia utatawala vitu vyote vya hii nyumba yangu. Vitu vya nyumba yangu, lakini sio mke wangu. Lakini tunamuona mwanamke wa Potifa anaanza kumtamani Yusufu. Kila akipitia huko anamwambia, hey, handsome. Na hii siku kishasikia tu mama na unaona yuko na pesa, yuko na kila kitu. Kijana wa leo, Mungu wangu. Vijana wa leo, hey, atasema nimepata, wanaitaga tena nini? Sponsor. Sponsor. Ananikufia ya hatari. Ndio hivyo vijana, mtaki kufanya kazi leo. Vijana leo unakuwa kama sijui, vijana wa siku ya leo wanakuwa tu ni nywele tu nyingi kukichwa, lakini akili Mungu atusaidie, wachache. Lakini Biblia inasema kuwa Yusufu anapendwa. Unajua kuna watu siku hizi, zamani mwanamke ndo alikuwa anajiuza, lakini ajabu leo wanaume ndo wanajiuza. Leo ndo wako kwenye soko banaume. Mwanaume, asili ya mwanaume ni kuwa na misuli, si sura mzuri, lakini kuwa na akili mingi. Lakini unajipaka poda, perfume mingi sana, lakini kusudi ya ile nipite yule mama nipende. Lakini tunaona maisha ya Yusufu, aliingia pale na Mungu, alafu ni nchi ya kigeni. Unajua unaweza fanya vitu vingi sana vibaya wakati uko ugenini. Kuna watu ambao wako sawa hapa kwa sababu tuko pamoja Kenya, ni kwa sababu huyu ataniona, ule ataniona, ule ataniona. Lakini mcha Mungu haangalii niko wapi, lakini anajua Mungu wa mbinguni ananiona popote pale. Tunamwona Yusufu kwenye nchi ya kigeni. Sasa angesema bandugu yangu bashaniuza, baba yangu ashajua nishakufaga, na huku kwenye niko huyu mwanamke ananipenda, na kwa sababu huyu mwanamke ananipenda atanipatia kipaumbele. Kwa hiyo acha nimkubali tu, si tuko wawili mimi na yeye, acha nifanye che mimi naweza fanya. Lakini Yusufu alijua siwezi kumkosea Mungu wangu wa mbinguni.
Mwanamke anamwambia tufanye hivyo, anamwambia siwezi kutenda dhambi. Na tunajua vile Yusufu inafanyika. Yule mwanamke akaona, umenikataa, ngoja nitakuonesha. Tunaona sasa Yusufu baada ya kutoka kwenye shimo ameuzwa, ndio tunamuona tena Yusufu amesingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndio njia ambazo watu wengi wanapitia. Unaweza kuwa umeitwa na Mungu, lakini Mungu anaruhusu usingiziwe. Mungu anaruhusu na ananyamaza kimya. Uongo unakuwa mkubwa kuliko ukweli. Lakini sio kusema Mungu amekuacha, lakini Mungu anakufanya ukuwe na moyo mkuu. Biblia inasema ya kuwa wanamchukua Yusufu wanampeleka kumfungisha. Na ule kale kama mama kanalia kama kachawi, alitaka kunirepu. Na Bwana anasema, hey, ngoja sasa. Anampeleka Yusufu wapi? Gerezani. Akiwa gerezani hakuachwa hivyo. Biblia inasema walimfunga minyororo kwenye miguu yake. Na hii minyororo haikukaa mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, miaka 10 yuko gerezani. Na zile minyororo zinaanza kumkata. Angalia Zaburi 105. 105 na mstari wa 18.
Zaburi 105 mstari wa 18 inasema hivi: walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma.
Amen.
Amen.
Uone ile uongo na uone jinsi Mungu anaruhusu. Nimekwambia hapa hakuna shetani. Hapa ilikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini Mungu anaruhusu. Kijana huyu hajafanya chochote kibaya, lakini wanamsingizia na uongo unafanana na kweli. Biblia inasema kuwa wakamuumiza miguu yake na pingu na minyororo. Lakini mbingu inanyamaza kimya. Kwa nini Mungu anaruhusu akae kule gerezani? Kwa sababu Mungu anatengeneza njia. Anajua ya kuwa nilikuotesha ndoto, na hii ndoto lazima uwe mkuu, na juu uwe mkuu lazima ufunzwe. Sasa utafunzwaje? Kuna shule na shule. Mungu anampeleka kwenye shule, na hiyo shule ilikuwa ni gereza, kwa sababu ndani ya gereza kutakuwa na watumishi wa kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo wakati wanakaa pamoja na yeye mle ndani gerezani, hana kazi zingine, yuko tu hapo. Wataanza kumwambia vile kwa ufalme kuna kuwaka. Yeye alikuwa anaishi na baba yake Yakobo, ni maisha ya kukimbia na kutembea. Kwa hiyo kuna vitu mingi baba yake asingemwambia, lakini lazima yeye aende wapi? Kwenye shule. Na ndio maana nakwambia mpango wa Mungu sio kama mpango wa mwanadamu. Mungu anaruhusu, anamwambia wewe nenda gerezani, lakini ndani ya gereza utakutanana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuruhusu, unataka pita hii njia na njia ya bien ya mzuri, lakini Mungu anakupitisha kwenye madongo poromoka, sio kwa sababu anakuchukia, lakini anajua nikikupitisha kwenye madongo poromoka, anakufanya misuli yako inakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuumia kwa sasa kwa sababu ni milima mabonde, lakini baadaye ukawa na nguvu kwenye miguu yako. Amen. Kwa hiyo tunamuona Yusufu bado mbingu inanyamaza kimya akiwa gerezani na pingu zikimuumiza.
Sasa nataka ujiulize, hapa hajatoka, lakini yuko gerezani. Mungu yuko wapi? Unamsikia Mungu hapa? Hiyo hiyo Zaburi 105, 16, 17.
Akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani.
Sikia vile Mungu anafanyaka. Kumbe shida na mateso, Mungu anampeleka Yusufu gerezani. Anamfikisha gerezani, lakini anaanza kutengeneza njia sasa ya kumheshimisha Yusufu. Yeye ndo anatengeneza nchi ipatikane na shida. Mungu anaweza sababisha watu wengine wote wapatikane na shida juu upate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu anafanyaka vile. Anaweza sababisha we ukaharibu vitu zako zote juu utoke kwenye hicho kiti amweke mteule mahali pale. Sasa Biblia inasema ya kuwa akasababisha, yeye ndo alisababisha shida kule Misri, sio mwanadamu. Na sababu ya hii ndio maana Mungu anaenda kumuotesha, anasababisha amuoteshe yule Farao aote ndoto ambazo yeye mwenyewe hatajua. Ona vile mpango wa Mungu ulivyo. Huku kote hatumuoni Mungu, lakini tunakuja kumuona Mungu kwenye gereza. Hawa watu wawili wako ndani ya gereza wanaota ndoto. Na wakati wanaota ndoto, Yusufu anawatafsiria ndoto. Alafu mmoja akafariki, mmoja akarudia kwa mfalme. Alafu Yusufu anamwambia, tumekuwa na wewe hii miaka yote 10. Tumekuwa na wewe pamoja, umeona vile Mungu ananitumia. Vile unaenda usinisahau. Biblia inasema ya kuwa alipoenda akamsahau. Bwana asifiwe. Unapoenda usinisahau. Kumbuka. Unaweza kuambia watu wakukumbuke, lakini kama Mungu hajaruhusu watakusahau. Unaweza kujipendekeza sana. Oh, mi naona huyu anaenda kwenye kiti cha ufalme, tulikuwa naye hapa, tunakaga pamoja. Vile yuko kwenye hii kiti atanikumbuka. Mungu anaruhusu asikukumbuke. Kwa nini Mungu alikataa huyu kijana, huyu mtumishi asimkumbuke? Kwa sababu wakati ilikuwa bado, hata angemkumbuka huyu Yusufu asingepata heshima. Huyu Yusufu asingefanya mambo ambayo Mungu anataka afanye. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika maisha yetu tunaweza kuvipigania sana, lakini kama Mungu hajaruhusu hakuna kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuwa akaenda akamsahau. Lakini ndani ya kumsahau, Yusufu yuko gerezani akijua ya kuwa sitategemea mwanadamu. Mwanadamu anasahau, lakini Mungu hasahau. Ninajua niko kwenye mapenzi ya Mungu, sijamtenda Mungu dhambi. Niko hapa kwa sababu nilisingiziwa, lakini najua siku moja nitatoka kwenye hii matatizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kuwa yule mfalme akaita waganga, akaita wenye hekima ili watafsiri ndoto, lakini ndoto haikuweza kutafsiriwa. Ndipo yule mwanaume aliyemsahau akaambia, nakumbuka Mungu anatengenezaga meza machoni pa watesi. Yule aliyekataa kukukumbuka, Mungu anasababisha amkumbushe kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo katika maisha yote ya huduma na maisha yote ya kumtumikia Mungu, kuna shimo, kuna kusingiziwa, kuna kunenewa maovu. Usiuache wokovu kwa sababu unapitia haya mambo. Kwa sababu haya mambo yote yanakutengenezea utukufu wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akikuja tu kanisani, akikwazwa anahama. Akiambiwa hivi anahama. Akiambiwa hivi anakasirika. Mimi nabiacha, mimi nabizila. Wewe haujaitwa. Juu kama umeitwa lazima utakuwa na roho ya uvumilivu. Biblia inasema avumiliaye hadi mwisho ndiyo anayeokoka. Leo tunakuwa na watu ambao wanaenda kuuza mioyo yao kwa shetani kwa sababu ya vitu vya haraka haraka. Ili kufikia mafanikio kuna mapito. Lakini ukiona unataka tu magari, unataka manyumba, utauza moyo na kesho utakuwa mtakutanana na ule Pididi. Bwana Yesu asifiwe. Pididi yuko kila fasi. Yeye angalii upididi, angalii mama, angalii baba. Yeye ni wote. Tunataka mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kubali kupitia, kubali kutengenezwa, kubali kuvumilia mpaka mwisho ili upate heshima, ili Mungu mwenyewe akutukuze. Na baraka za Mungu hazina machozi. Hawatakuambia uwa baba yako wala mama yako, lakini utakula pamoja na mama yako na baba yako. Na Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia maisha yote ya Yusufu, lazima tuiangalie maisha yetu kusema ndiyo amezaliwa, amekataliwa. Kukataliwa kwa familia ni jambo la kawaida. Unaweza kuwa tu kwa familia wetu njoba na kukatalaka. Haikuanza leo. Oh, usiseme asema mimi naona niko na balaa, mimi familia nikitafuta tu kusema kitu wananikatala. Ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya kukupeleka kwenye utukufu. Kesho utakuwa baraka kwenye hiyo familia yako. Lakini ili uwe baraka lazima wakukatae. Juu angeendelea kumpenda Yusufu, Yusufu asingeuzwa ili aende apelekwe gerezani. Na ndani ya gereza kule njoo atakutana na mfalme. Ona vile Mungu anatengenezaga njia. Kwa hiyo njia za Mungu sio kama njia ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Juu Yusufu angeambiwa utakuwa mfalme au utakuwa mtu mkubwa kwa nchi ya Misri, utasimamia kila kitu, chakula, angecheka sana, angefurahi sana, kama vile alivyokuwa naona ndoto ilimfurahisha na akasema, lakini hakujua hapa katikati kuna nini. Unaweza kuona mwisho, lakini hapa katikati, hey, hapa katikati Mungu anapafichaga sana. Juu wengi wangeona hapa katikati, wangetafuta njia nyingine ya kukimbilia. Na kwa hiyo sema, hey, Mungu ameniita niwe mchungaji. Hey, unafurahi, mimi nitakuwa mchungaji. Bwana amesema nitakuwa mchungaji. Sawa, utakuwa mchungaji. Lakini mapito ya uchungaji Mungu anakuonesha. Ananyamaza kimya. Mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini huwezi kuwa mtumishi wa Mungu haujapitia shimo, haujapitia kusemewa uongo ili ufike kwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakutia moyo kama mtu wa Mungu, usiuache wokovu na usimwache Mungu kwa mapito unayoyapitia. Jikaze kwa sababu kuna taji imeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote akipandacho mtu ndicho atakachovuna. Kile ambacho umeandaliwa au kile ambacho umekipanda katika maisha yako ndicho kile ambacho utakachokivuna. Ukitaka kuvuna heshima, kubali kupitia madharau. Amen. Kubali aibu. Kubali mashimango.
Lakini mwisho utapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu Mwanzo 50 na mstari wake wa 20.
Kitabu cha Mwanzo 50 na sura yake ya 20 inasema hivi: nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Amen. Mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema, ili itokee taifa ifanye nini? Iokolewe. Kwa hiyo ndugu zake walikusudia mabaya, wakajua tunamuangamiza, tunamuua, ndoto zake tunaziondoa. Watu wanaweza kwenda, umeenda kwenye huu mlango, kuna watu wanakuja wanaharibisha. Unaenda hapa, mtu anasema hapana. Lakini wakati wowote unapokusudia mabaya, kuna Mungu anakusudiaga mema. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokusudia haya mema, anasababisha upate heshima, wote waliokuinukia wakuje wakuinamie. Huyo ndo Mungu anafanyaka vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo jifunze kila wakati kuhusu maisha ya Yusufu katika maisha yako. Hata kama unapitia mambo mengi mazito, jua mimi napitia kwa sababu ninatengenezwa. Inawezekana kila mtu akaniacha, lakini niko hapa kufanya mambo. Mungu ananitengenezea, niponeshe familia yangu, niponeshe ukoo wangu, niponeshe nchi yangu, niponeshe taifa la Mungu. Lakini ili nifikie hapo, ananipatiaga moyo mkuu. Acha nikwambie, mtu mwenye ameumwa malaria, ukikutana na yeye na wewe unaumwa, yeye anaweza kukwambia vizuri, anakwambia malaria inakuwaga na kichwa kinauma, unasikiaga mwili unavunjika kila mahali, saa nyingine unatoka jasho, saa nyingine unasikia baridi, kwa sababu alipitiaga malaria. Lakini ukimwendea mtu ambaye hajaumwa malaria, atakwambia hii kichwa inauma, ninaona ni kama vile umekula vibaya. Kumbe ni mbu ndio ilikukula, kwa sababu hajui. Kwa hiyo Mungu anakupitisha mateso ili kesho uwatie wengine moyo kuwa Mungu anapitishaga mtu, lakini hata mwacha pale hatakutoa. Nilikuwa kwenye hii shida, lakini Mungu alinitoa. Nilikuwa kwenye hii mahitaji miaka mingi, nilizani Mungu hasikii, lakini ilifika wakati akanitoa kwenye hii shida yangu. Kwa hiyo mapito ni sehemu ya kutufunza sisi ili tuimarike katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usishangae wakati wa madharau yako, na usikimbie wakati wanakusingizia. Unajua kuna wakati mwingine uongo unafanana kweli kabisa. Unafananaga kweli kweli kweli. Mpaka wewe peke unakaa hivi unasema, ah, Mungu kweli anaviacha kabisa hivi. Nyamaza kimya. Mungu atakutetea hata kama watakusingizia. Mungu awabariki. Amen.